Ni siku nyingine nzuri, tuko tayari kabisa kwenda kusikia ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo, ni ambao umepata nafasi ya kuwepo mbele zake kwenye siku hii ya leo. Ni saa nyingine nzuri kabisa, tunaenda kusikia neno la Mungu. Kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Nehemia, Nehemia sura ya pili, Nehemia sura ya pili mlango 17. Kitabu cha Nehemia, Nehemia 2 mstari wa 17. Amina. Kama mmefika nitasoma Nehemia 2:17 inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii ya udhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa kuwa wewe ni Mungu uliyeniridhia tena nisimame mbele za watoto wako siku ya leo. Bwana Yesu, ninakualika juu ya mmoja mmoja, Mfalme Roho Mtakatifu, tawala fikra zao, e Mungu, kila mmoja ikapate kukutiwe Kristo. E Mungu, nami nijalie neema ya kunena neno lako kwa ujasiri katika kichwa chote na katika maarifa na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nijalie nguvu na ujasiri mbele za watoto wako, e Mungu. Kamjalie kila mmoja akapate kusikia na kunielewa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote na kuamini. Amen. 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 Nina kichwa cha somo linasema kujenga upya mahali palipobomoka. Kupajenga upya mahali palipobomoka au mahali palipobomolewa. Kupajenga upya mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nehemia 2:17 inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tuujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Nehemia. Nehemia, wasomaji wa Biblia wanajua habari za Nehemia. Biblia inasema ukisoma kuanzia sura ya kwanza, Biblia inasema Nehemia alikuwa kwenye nchi moja ya utumwa, na siku moja Nehemia anapata habari kwamba mji wa Yerusalemu umevamiwa na kuta za Yerusalemu zimechomwa moto. Nehemia alipopata hizi habari kwamba mji wa Yerusalemu umevamiwa na kuta za Yerusalemu zimechomwa moto, Nehemia alisikia kuumia sana. Akaenda mbele za Mungu, akaanza kumlilia Mungu kwa maombi mazito, akaanza kumtafuta, akautafuta uso wa Mungu ili akaujenge ule mji wa baba zake, ili akaujenge ule mji wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ule mji wa Yerusalemu Nehemia akataka kwenda kuujenga. Alipopata hizi habari, watu walimletea habari kwamba Nehemia, mji wa Yerusalemu umevamiwa na kuta za Yerusalemu zimeangushwa, zimechomwa moto. Na Nehemia alipopata hizi habari aliumia sana. Akaingia kwenye maombi ya kufunga, akautafuta uso wa Mungu, akamtafuta Mungu kwa bidii sana. Akasema inakuwaje? Alisikia kuumia sana aliposikia hizi habari kwamba kuta za kwao zimechomwa moto. Akasikia kuumia. Na Biblia inasema Nehemia alikuwa ni mtu wa karibu sana na mfalme. Kwa alipopata hizo habari akaanza kuumia, na alipoanza kuingia kwenye maombi, Biblia inasema siku moja, na Nehemia tunajua kwamba alikuwa ni mtu anayemhudumia mfalme, ndio alikuwa anampa divai mfalme, kikombe cha divai anamnywesha mfalme. Kwa alipopata hizo habari akaenda mbele ya mfalme baada ya kuomba, na mfalme alipomuona Nehemia akamwambia Nehemia, ninakujua. Ninakujua Nehemia, kwa sababu wewe si mtu wa hivi.
Ninakujua Nehemia unakuaga ni mtu wa furaha. Akamuuliza Nehemia, umepatwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Nehemia, ninakujua wewe, mbona unakuaga ni mtu wa kucheka mara zote? Leo hii Nehemia, kwa nini unaanza kuumia? Nehemia akamjibu mfalme akamwambia, nitakaaje hali ya kucheka na kufurahi wakati ndugu zangu wanaonewa, wakati mji wa Yerusalemu umechomwa moto, wakati makaburi ya baba zangu kule yanaangushwa, nitakaaje hali ya kucheka? Lakini mfalme akamwambia, Nehemia akamwambia, kama mfalme nimeona kibali machoni pako, unipe ruhusa tena nikaujenge ukuta wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu ameachilia neema juu yako. Kuna watu Mungu amewapa vitu vikubwa sana. Mahali ambapo Mungu amekupanda, anatamani ukapajenge mahali ambapo pameharibika. Kuna watu Mungu amewapa vipawa na anatamani mvitumie kwenda kujenga. Mahali ambapo Mungu amekupanda kwenye familia, mahali ambapo Mungu amekupanda kwenye taifa, mahali popote ambapo Mungu amekuweka, anakusudi kwamba kwa nini amekuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, kuna saa unaweza ukakutana na changamoto kubwa sana. Wakati mwingine kuna watu wengine wamewekwa kwenye familia wanajuta. Wanasema, Mungu kwa nini umeniweka kwenye hii familia? Au Mungu kwa nini umeniweka kwenye huu ukoo? Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo yanaendelea na ndani yako unasikia kuumia sana. Nehemia naye aliposikia hizi habari za kuta za Yerusalemu zimechomwa moto, alisikia kuumia sana. Alisikia kuumia sana. Na hiyo ndio maana kwenye hiyo familia ambayo umewekwa, au kwenye taifa, au kwenye kanisa, kuna mambo yanaweza yakawa yanatokea ndani ya kanisa, unasikia kuumia sana. Mungu ameweka mzigo kama alivyokuwa ameweka mzigo ndani ya Nehemia. Anatamani ukaujenge Yerusalemu ambayo imeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ambapo Mungu amekupanda, anatamani uinuke, anatamani ukapajenge, kama ambavyo Nehemia alipata hizi habari. Nehemia kukaa tu, Nehemia kubaki akaanza kusema sasa nimepata habari. Mimi naamini kabisa Yerusalemu si kwamba ilikuwa haina watu wengine. Yerusalemu ilikuwa ina wanajeshi. Yerusalemu ilikuwa ina watu wakubwa. Yerusalemu ilikuwa ina mawaziri kabisa. Lakini kwa nini Nehemia anaumia? Lakini kwa nini Nehemia anapata hizi habari ndo anasikia mzigo ndani yake na akasema nitakwenda kujenga Yerusalemu upya? Na mimi nataka nikuambie siku ya leo kwamba Mungu akupe kibali. Kama mfalme, kama Nehemia alienda mbele za mfalme, mfalme akampa kibali akamwambia nitakupa na jeshi ambalo unaweza ukaenda nalo kwenye ule mji wa Yerusalemu. Na mimi nataka nikuambie Mungu anaweza akakupa kibali ukaenda kujenga Yerusalemu mahali pamebomoka. Mungu atakupa neema. Huu si muda wa kukaa na kuanza kulalamika. Huu si muda wa kukaa na kuanza kumnyoshia mwingine kidole. Huu si muda wa kuanza kukaa na kusema kwa nini fulani hajafanya, kwa nini fulani hakusimama. Mungu amekuonyesha wewe kwa sababu anajua una neema ya kuifanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amekuonyesha wewe, anatamani sasa uanze kuchukua hatua. Maana Biblia inasema anasema imani pasipo matendo imekufa. Fikiri kama Nehemia alipata hizo habari kwamba mji wa Yerusalemu umevamiwa na kuta za Yerusalemu zimeangushwa, angeanza kubaki kuendelea kuomba. Angeendelea kuomba. Yamkini mpaka leo hizo kuta za Yerusalemu zingebaki bado zimeangushwa. Yamkini huo mkuta bado ungebaki haujajengwa. Kama Nehemia naye angeendelea kukaa kwenye maombi. Kuna watu Mungu ameshaachilia kibali juu yao, lakini bado wamekaa mahali wanaendelea kuomba. Bado wanaendelea kuomba, wanasema labda tusubiri, nipo nimefunga. Wanaendelea kuomba mwaka wa kwanza, wanaendelea kuomba mwaka wa pili. Kumbe majibu yameshakuja. Ni wao tu kuanza kuchukua hatua kama Nehemia. Laiti kama Nehemia angeendelea kukaa hapo, angeendelea kuomba, huo ukuta wa Yerusalemu usingejengwa. Lakini Nehemia alipoanza kuchukua hatua, Nehemia alipoanza kupiga hatua, akauendea Yerusalemu. Akasema, mfalme, ninaomba kibali cha kwenda kujenga tena Yerusalemu. Na mfalme akampa kibali, akaenda kujenga zile kuta za baba zake. Si kwamba kukutana na vizuizi. Nataka nikwambie hiyo hatua unayotaka kwenda kuichukua, si kwamba vizuizi havipo, lakini Mungu anaachilia neema juu yako ya kushinda hicho ambacho Mungu amekiweka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kibali ambacho Mungu anaachilia juu ya mtu ya kwenda kupambana na wakina Sanbalati na Tobia. Kwa sababu walipofika Nehemia kwenye ule mji wa Yerusalemu, akakutana na upinzani mkubwa sana wa kina Sanbalati, akakutana na upinzani wa kina Tobia. Wakamwambia, we Nehemia, unayetaka kujenga Yerusalemu, wewe ambaye Huu ukuta gani ambao unataka kuutengeneza? Hapa ambapo wenzako wameshindwa, wewe Nehemia ndo unajifanya utaweza. Kwanza una nguvu gani? Una uwezo gani wa kujenga Yerusalemu? Wakawa na mziaki sana, wakamwambia hata huo ukuta unaojenga, hata mbweha wakikanyaga tu unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mbweha wakikanyaga huo ukuta unaanguka. Lakini Nehemia akazidi kujitia nguvu kwa Bwana, akazidi kujenga na kusimama, akatafuta watu wa kushirikiana pamoja naye. Wakati mwingine ukisoma hizi habari za tabu na sura nzima ya Nehemia utagundua siri kubwa sana. Utagundua vitu vikubwa mno. Kuna siri kubwa sana wakati Nehemia anajenga. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini Mungu alimsaidia. Wakati mwingine alikuwa anasimama Nehemia wakati ameshika silaha na mkono mwingine unapandisha tofali. Mkono mwingine umeshika silaha, mkono mwingine unashika tofali. Anasema nitaijenga Yerusalemu mpya. Nami nataka siku ya leo nikuambie, pale mahali ambapo ulikuwa umeacha, ukaanza kulalamika kama Habakuki alivyokuwa analalamika. Lakini Habakuki naye alilalamika kwa muda mrefu sana. Alipogundua baadaye akasema nitasimama kwenye zamu yangu, nione lile Bwana atakaloniambia. Kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, ule mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako, ile kiu ambayo Mungu ameweka ndani yako, yamkini ni ya kumtumikia, yamkini ni ya kusimama kwenye maombi, yamkini ni ya kusimama kwenye na watumishi wa Mungu. Hao ni kusimama pamoja na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Si muda wa kulalamika tena. Ni muda wa kuijenga Yerusalemu. Ni muda wa kusimama kwenye zamu yako. Kwa sababu kila mtu Mungu, kuna watu wengi ambao Mungu amewapa vipawa. Wengine wamepewa kipawa cha uimbaji. Lakini kwa nini hawapigi hatua? Kwa nini hawawaoni wamefika mbali? Si kwamba Tanzania haina wahubiri wakubwa. Si kwamba Tanzania haina waimbaji wakubwa. Si kwamba hapa Gilgali hatuna watumishi wa Mungu ambao Mungu anajifunua nao kila siku. Lakini bado wamekaa wanalalamika, wameziacha nafasi zao. Mimi nataka nikuambie siku ya leo, ukijitia nguvu kwa Bwana, ukisoma kwenye Mithali 17 mstari wa 8 anasema kipawa ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho, na kila kinapogeuka huyo mtu atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kisipogeuka huyu mtu hawezi akafanikiwa. Kama kipawa ni kitu cha thamani, watu Mungu ameweka vipawa ndani yao, lakini bado wanaendelea kulalamika, wamekaa mahali walipo. Ni saa ya kuchukua hatua na kwenda kuijenga Yerusalemu mpya. Ni saa ya kuchukua hatua. Nachokuombea siku ya leo, Mungu tu akupe kibali na kupajenga mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuijenga nchi yetu, na kupajenga kanisa letu, na kujenga. Wengine wamesikia kiu, wanajiuliza kila siku kwa nini watu hawaokoki? Wanajiuliza kwa nini watu wanatenda dhambi? Wanajiuliza ni kwa nini watu bado hawamfuati Mungu. Kila siku wamekuwa na maswali hayo. Yamkini ni wewe Mungu ameweka mzigo ndani yako. Unajiuliza ni hivi ni kwa nini watu hawampendi Mungu? Hivi kwa nini dhambi inazidi kushamiri? Hivi kwa nini vijana wameharibika? Lakini Mungu anakuonyesha wewe kwa sababu anajua iko neema ameachilia ndani yako. Lakini ukiendelea kukaa hapo, bado hao watu ambao unawapigia kelele wataendelea kuharibika. Bado hao vijana unaosema kwa nini wako hivi wataendelea kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani usimame kwenye zamu yako, ukapajenge mahali palipoharibika. Ninajua huku kuna wainjilisti wengi. Ninajua huku kuna wahubiri wengi. Ninajua huku kuna watu wengi wanaweza kuliombea kanisa, lakini bado wanatulia, wanaangalia kana kwamba si wao. Ninajua kuna watu wakubwa sana kwenye hili kanisa. Mungu anapomuokoa mtu hajamuokoa mtu kwa bahati mbaya. Na pia Mungu anapomuokoa mtu hajamuokoa mtu ili alitende kusudi lake. Mungu amekuokoa wewe kwa sababu yake yeye, si kwa sababu ya mtu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Katika kulitimiza kusudi la Mungu ndipo Mungu naye anatimiza mapenzi yake kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alipokuumba wewe, amekuumba ili uitende kazi yake, ili usimame mahali, na unapoweza kusimama vizuri hapo mahali ambapo amekukusudia, ndipo na wewe unaweza ukapata yale ambayo Mungu anatamani akupe siku zote. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Amen. Nataka nikuambie hizi habari kwamba tunatakiwa tupajenge mahali ambapo pameharibika, mahali ambapo pamepotea. Tunatamani Mungu apajenge upya. Tunatamani kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Tunatamani kila mmoja asimame kwenye mtembeo wa kimungu. Pale ambapo Mungu amekuweka, ule mzigo ambao unasikia ndani yako, kama Nehemia alivyokuwa alipopata hizi habari, akasikia kuumia sana. Akasema ninakaaje hali ya furaha? Ninakaaje wakati familia yangu inateseka?
Ndio maana saa nyingine magonjwa yakiingia kwenye familia yako unasikia mzigo mkubwa. Ndio maana wakati mwingine labda umaskini umekaa nyumbani kwenu, wengine wote wanaweza wakaona ni hali ya kawaida, wengine wote wanaweza wakaona wakafikiri ni hali tu ya kawaida, lakini ndani yako unasikia mzigo, unasikia kuumia sana kila ukirudi kwenu, unapoona ndugu yako anaumwa, unapoona kuna watu hawawezi kutembea, unapoona vilema wanatembea njiani, unasikia kuumia sana. Mungu ameweka neema ya uponyaji kwenye maisha yako, ndio maana unasikia kuumia, lakini usipoitendea kazi hakuna kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu kuna namna ameweka mzigo ndani yake. Natamani kila mmoja aitambue hiyo na aingize kazini, kwa sababu majibu hayatatokea kama hujaingiza kazini, kama hujatendea kazi hicho ambacho unakisikia ndani ya moyo wako, hakuna kitakachotokea. Nimesoma habari za Yesu wakati anatoa mfano kwamba kuna bwana mmoja anaenda anasafiri na akampatia kila mmoja talanta. Kuna mmoja akampa talanta 5, na mwingine akampa talanta 2, na mwingine akampa talanta 1. Lakini tunasoma habari zile kwenye Mathayo 25, ukisoma utagundua kwamba yule mmoja akaenda, yule mwenye talanta 5 akazifaidi, akaenda kuzizalisha zikazaa maradufu, na yule mwenye 2 akazizalisha zikazaa maradufu. Lakini yule mmoja aliyepewa moja akaizika, akaifukia. Ni wangapi Mungu amewapa talanta? Ni wangapi Mungu amewapa vipawa? Ni wangapi Mungu amewapa neema ya kusimama? Ni wangapi Mungu ameachilia nguvu ndani yao ambayo ina uwezesho? Sasa hii tunaweza tukakaa hapa tukalalamika, mbona ni kama kanisa linaonewa? Mbona ni kama vitu vinaingia kanisani? Mbona ni kama mauti imepata nafasi? Lakini kuna mtu tu hajasimama kwenye zamu yake. Kuna mtu tu ameacha mlango wazi, hajakaa hapo mahali. Angesimama kwenye hiyo nafasi, tungeuona mkono wa Mungu, tungeona watu wakipiga hatua, tungeona watu wakisogea. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kukaa kwenye nafasi yako, umeamua kuizalisha ile talanta. Lakini kama haitazaa hakuna kitakachotokea. Ndio maana Yesu alipokuja akamnyang'anya hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Angalia Mungu asije akakunyang'anya, kwa sababu yule aliyepewa moja, na kila mmoja alipewa kwa kadiri ya uwezo wako. Wewe uliyepewa hicho hicho kithamini, haijalishi ni kidogo ama ni kikubwa, lakini kwa hicho Mungu atajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kukiacha kikakaa, Mungu akija atakunyang'anya. Kama Yesu alivyokuja akasema yule bwana akanyang'anywa na akaongezewa yule mwenye nacho. Anasema asiyekuwa nacho, yule mwenye nacho ataongezewa zaidi, kwa sababu wewe umeshindwa kukitumia hicho kitu ambacho Mungu amekuamini kwacho. Mungu akaamua kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Amen. Nataka niendelee kukutia moyo mtu wa Mungu. Simama kwenye nafasi yako, simama kwenye zamu yako. Usiwe mtu wa manunguniko. Usiwe mtu wa manunguniko kama wana wa Israeli. Wakati wanaenda kule Kanaani wanarudi, Mungu amewatoa kwa mkono mkubwa sana. Ninajua hata wewe Mungu kuna namna amekuokoa. Alikuokoa kwa thamani kubwa sana. Lakini kuna saa ukifika mahali unasahau. Unasahau mahali ambapo Mungu alikutoa. Wengine wametolewa kwenye hali ngumu sana. Na najua kabisa wengine wanajua kwamba kama si Mungu kwa hii hali ninayopitia yamkini ningekuwa nimekufa. Kama si Mungu kwa hii hali ninayopitia yamkini hata ningeshakuwa kichaa. Kama si Mungu nisingekuwa hapa nilipo. Lakini Mungu amekupa neema ya kuwa hapo ulipo. Ana sababu yake kwa nini amekuacha bado upo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakati wanatumwa kwenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani, Mungu anamwambia Musa, chagua wana wa Israeli kwenye kila kabila watu 12 ambao wana uwezo wa kwenda kuipeleleza ile nchi. Na walipofika kule wakaipeleleza ile nchi, Biblia inasema wengine walirudi kabisa na matunda, walirudi na makokomanga na mizabibu, wakarudi nayo mpaka kule ambapo Musa alikuwepo kule jangwani. Wakawaambia ndio hii hapa. Lakini angalia ni watu wangapi ambao walimpotosha Musa, walipotosha kundi nzima. Mimi najua kuna watu ambao Mungu aliamua kuwaamini, akawatuma kule Kanaani, wakaenda kuipeleleza nchi. Wengine Mungu aliwatuma kabisa kwenye haya maisha ya kawaida, wakaenda kule mbele, wakapeleleza, wanarudi na majibu. Wakati mwingine wamewakatisha tamaa, wanawaambia wokovu haulipi, wanawaambia kuokoka ni ushamba, wakati mwingine wameambia kuokoka ni umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie ipo neema ndani ya watu wa Mungu. Kuna wakina Yoshua na Kalebu. Wakina Yoshua na Kalebu. Mungu anatamani kuwaona ndani ya hili kanisa. Yoshua na Kalebu wako wapi? Hao ambao adui amewaficha, Hao ambao wanaweza wakasimama wakasema ni kweli ile nchi ina maziwa na asali, ni kweli ile nchi Mungu ametupa, ni kweli tunaweza tukaenda kujenga, ni kweli Mungu anaweza akatupa tukaimiliki. Watu wengine wengi wamekata tamaa, wengine wameshindwa kumwamini Mungu, wengine wameingia kwenye manunguniko makubwa, wakaanza kutamani tena kurudi Misri, wengine wametamani kurudi kwenye dhambi, wengine wametamani tena kumwacha Mungu. Ndio maana unashangaa, unaweza ukashangaa tu ghafla mtu amekata kuja kanisani. Alikuwa ni mtu anayehudhuria sana, lakini ghafla amerudi nyuma. Nini kimemrudisha nyuma huyu mtu? Natamani kuwaona wakina Yoshua na Kalebu wenye uwezo na ujasiri wa kusimama na kusema ni kweli Mungu anafanikisha, ni kweli kuokoka si hasara, ni kweli kumjua Kristo ndiko kuna faida, ni kweli kwenye hii familia ukiwa na Bwana ndo unaweza ukapenya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna kama tusipoamua kumwamini Mungu. Hakuna namna kama tusipoamua kumsikia Mungu. Hakuna mahali tunaweza tukapiga hatua mpya pasipo kuingiza imani zetu kwenye matendo. Tunaweza tukaendelea kubaki tukinyoosha vidole hivi na hivi, lakini kama hatutachukua hatua kama Nehemia, haijalishi ni nini kitatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Nehemia hiyo 4, Nehemia 4 kuanzia sura ya kwanza, tuangalie wakati Nehemia amefika kwenye ule mji wa Yerusalemu na anakutana na upinzani. Ninajua chochote ambacho utakifanya, upinzani pia upo. Anasema lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze, mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, wataifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa na moto, yameteketezwa kwa moto. Basi Tobia anasema, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha, angebomoa ukuta wao wa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba wanasema nini. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu, anasema ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, anasema lakini mwisho wako ungeongezeka. Hata kama kitu unakianza unaweza ukakiona ni kidogo, lakini unapokianza kitaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ijapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Kwa nini ungeongezeka? Kwa sababu umeanza, kwa sababu umechukua hatua. Hata kama saa hii unaanza kwa hali ndogo, lakini jitahidi uanze, jitahidi uchukue hatua, maana mwisho kuna maongezeko, maana mwisho kuna kupiga hatua mpya. Nehemia na yeye ilikuwa hivi hivi, alienda hivyo hivyo, alikuwa hana watu wengi, lakini akaanza taratibu. Watu wakaanza kumdhihaki, wakina Tobia na Sanbalati wakaanza kumdharau, wakasema hichi unachokifanya, hichi unachokifanya Nehemia, hakuna namna unaweza ukapiga hatua, hakuna namna unaweza ukasogea. Lakini alipokaza kumwangalia Mungu, alipokaza kuelekeza, alipokaza kuanza kujenga ukuta, Mungu anatamani kukuona umeanza tu. Unapoanza ndipo Mungu naye anaanza kuchukua hatua ili kukufanikisha hicho ambacho umeamua kukianza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanajifikiria wanasema hivi, mimi naanzaje sasa? Hivi nitaanzia wapi? Wengine hofu zimewajaa ndani yao. Anasema mwenye hofu wa kukamilishwa na Mungu. Kama hofu imekujaa ndani yako, endelea kumuomba Roho Mtakatifu, mwambie endelea kunitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uanze hicho ambacho umekusudia kukianza. Wengine wanasema sasa nitaanzaje kushuhudia? Ndani yangu nasikia sana kumshuhudia Mungu. Ndani yangu nasikia kuwa mwinjilisti. Ndani yangu nasikia kuwa mchungaji. Ndani yangu nasikia kuwa mhubiri. Ndani yangu natamani sana nimtumikie Mungu kwa viwango vya juu. Ndani yangu nasikia kuwa mwimbaji, lakini naanzaje?
Anzia hapo hapo, haijalishi unaanzaje. Mungu anaangalia imani yako. Unapoanza ndipo Mungu naye anachukua hatua, ndipo Mungu naye anakufanyia kibali. Nehemia alipofanya hivyo, akaenda mbele za mfalme, mfalme akampa kibali, akampa na watu wa kumsapoti, akamtengenezea na waraka. Wasomaji wa Biblia wanajua hizi habari zote. Akamtengenezea na waraka. Alipokuwa anapita kule kwenye mageti, kila alipokuwa anakanyaga alikuwa anapewa kibali, anaambiwa pita. Wakampa na nguzo za kwenda kujenga Yerusalemu. Nataka nikwambie Mungu akupe kibali cha kwenda kuijenga Yerusalemu mpya, cha kwenda kuijenga ndoa yako, cha kwenda kuijenga familia yako, cha kwenda kuijenga uchumi wako, cha kwenda kujenga pale ofisini kwako. Mungu akakupe kibali. Wengine wako wanasiasa wakubwa sana, Mungu ameweka mzigo ndani yao. Oh, tunaweza tukaona watu kwa nini hawasogei, kwa nini taifa linakaa hivi? Kwa sababu tu hujachukua hatua, mtu wa Mungu. Hebu ukachukue hatua siku ya leo. Mungu aachilie kibali ndani yako, ukaanze kufanyia kazi hicho ambacho unakisikia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu. Mungu aachilie neema ndani yako. Mungu akupe kibali cha kuingiza mambo kazini ili tumuone Bwana. Tunatamani sana kumuona Mungu. Tunatamani sana kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Lakini Mungu hawezi kuonekana kama bado umeendelea kukaa, kama bado umeendelea kukaa hapo ulipo. Nataka nikwambie Mungu akupe kibali siku ya leo. Mungu akupe kibali. Hiyo ndoa Mungu anakusudi kwa nini amekupa. Hapo mahali ambapo Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi, anakusudi kwa nini amekuweka. Unaweza ukakaa kwenye ofisi ukaona vitu vinaharibika. Unaweza ukakaa mahali kwenye taifa ukaona mbona nchi ni kama inaharibika. Unasikia mzigo ndani yako wa kulia sana. Wengine wanaweza wakaona yanayoendelea kwenye taifa wakaona ni hali ya kawaida, lakini wewe unasikia kuumia mno. Mungu ameweka mzigo ndani yako. Inabidi usimame kwenye nafasi yako. Inabidi usimame kama Nehemia alivyosimama. Yerusalemu tunatamani ikajengwa upya. Tunatamani tuone familia zetu zikijengwa upya. Tunatamani tuone watoto wetu wakiinuka tena. Tunatamani tuone kizazi kinachomjua Mungu na kumnyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakitatokea kama hujaamua kuingia. Wengine ni waimbaji, wengine ni waombaji, wamepewa mzigo wa kuliombea kanisa, wamepewa mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu, wengine wamepewa mzigo wa kusimama na watumishi wa Mungu. Oh, nataka nikutie moyo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, Mungu akupe kibali. Usinyamaze mtu wa Mungu. Kama Mungu ameweka mzigo ndani yako usinyamaze. Wako wakina Yeremia walikuwa wanasema nitatuliaje ikiwa Bwana amenipa agizo? Nitanyamazaje kama Mungu amenipa agizo? Mungu akikupa agizo usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze na hilo agizo, kwa sababu iko siku unaweza ukadaiwa. Yule aliyepewa talanta 5 alienda kuulizwa ziko wapi. Yule aliyepewa 2 aliulizwa ziko wapi. Yule aliyepewa 1 aliulizwa umeifanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuokoa kwa gharama kubwa sana pale msalabani. Ametoa dhabihu ya damu, akatuokoa, akakuokoa wewe, akakupa neema, akakuokoa kwenye hali ya dhambi. Ni marafiki wangapi uko nao mpaka leo hawajaokoka? Kwa nini wewe umeokoka mpaka leo? Kwa nini wewe una hiyo elimu? Kwa nini wewe Mungu amekupa hiyo kazi? Ni watu wangapi ambao hawajapata elimu? Ni watu wangapi ambao hawajapata familia? Mungu amekupa hiyo familia nzuri. Mungu amekupa mume, amekupa mke. Mungu amekupa kukaa kwenye hayo maisha uliyokaa. Anatamani kuona sasa katika hicho alichokupa ukamzalie matunda, kikatokee kitu. Anatamani kuona ukizaa matunda. Anatamani ukiona ukiwaleta wengine kwa Kristo. Anatamani kuona ukitumia kipawa. Anatamani kuona ukiwashuhudia watu habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si muda tena wa kulalamika. Si muda tena wa kusema kwa nini, kwa nini, kwa nini. Si muda wa kulalamika tena. Natamani Mungu awatie nguvu. Naomba Mungu awape kibali siku ya leo. Kila mmoja achukue hatua. Kila mmoja achukue hatua kama Nehemia. Si muda wa kukaa na kulalamika, si muda wa kulaumu, si muda wa kumnyoshea mwingine kidole. Ni muda wa kusema tu sasa natakiwa nikae hapa. Sasa natakiwa nifanye yale mapenzi ya Mungu. Tuna muda mchache sana hapa ulimwenguni. Tuna muda mfupi sana kwenye hii dunia ambayo tupo. Ni kuamua tu kujitoa. Kuokoka na kuamua kumtumikia Mungu ni kujitoa. Ni kuamua kuchukua maamuzi, hata kama ni maamuzi magumu. Watu wanaga wanachukua maamuzi magumu, na watu waliochukua maamuzi magumu Mungu alionekana kwao. Unapochukua maamuzi ya magumu ya kumtumikia Mungu, ya kusema nitasimama, ya kusema haijalishi nipoje, ya kusema ya kuto kujiangalia, Mungu waga anajitokeza.
Kwa watu walioamua kuchukua maamuzi magumu. Usifikiri utaenda tu kirahisi hivi hivi. Lazima uamue, lazima ujikane. Kama Yesu alivyojikana kutoa uhai wake pale msalabani, lazima na wewe ujikane. Uanze kusema ni kweli ninaweza. Umwambie Roho Mtakatifu nitie nguvu. Umwambie Roho Mtakatifu siwezi pasipo wewe. Maana anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Utakuwa shahidi wa Bwana kama hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu haitakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kibali siku ya leo cha kuanza kuitendea hicho kipawa, hiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yako. Natamani Mungu akupe kibali. Natamani Mungu aachilie neema ndani yako ya kwenda kuifanya na kujenga upya mahali palipobomoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen, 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 amen. Naamini kuanzia leo tukitoka hapa Mungu atatupa kibali. Kila mmoja ataenda kusimama kwenye zamu yake. Kila mmoja ataenda kumuona Mungu, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ofisi, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye uimbaji, iwe ni kwenye ndoa. Kila mtu akasimame tu kwenye zamu yake. Tutamuona Bwana kwa viwango vya ajabu sana. Mungu anatamani awatumie, lakini kila akigeuka hawaoni. Mungu anatamani amtumie kila mmoja, lakini kila akigeuka hivi ni kama hakuoni. Mahali ambapo alitazamia atakukuta ni kama hakukuti. Anajiuliza sasa nitafanyaje? Maana natamani nimuone mtu wangu yuko mahali pake, mahali pale, lakini simpati. Kila nikifikiria, kila nikiangalia kushoto na kulia, natamani nimuone amekaa, kuna mahali amekaa, ili nimpe hiyo familia. Kila nikigeuka hivi, kuna kusudi ambalo nilimuumbia tangu awali. Biblia inasema Mungu alitujua tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa. Mungu alitujua, ndio maana akatuokoa kwa thamani kubwa sana. Ilikuwa ina uwezekano kabisa pale bustanini tukapotea, lakini Mungu alipomwangalia Adamu akakuona wewe. Yesu alipomwangalia, Mungu alipomwangalia Adamu pale Edeni akakuona wewe, akaliona taifa la Tanzania, akaona namna alivyokuwa amekukusudia mawazo mazuri. Ukisoma kwenye Yeremia anasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, si mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anatuwazia mawazo mazuri, mbona tumekaa kwa muda mrefu na hatupigi hatua? Ni kwa sababu hatujaamua kuingia na kukaa kwenye nafasi zetu. Kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu hatujaamua kukitumia. Namna Mungu ambavyo alitutarajia, anashangaa bado tumegeuka. Na kwa nini tunageuka sasa? Anasema nilikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu machoni pangu? Usigeuke mtu wa Mungu. Mungu amekupanda kuwa mtu wa maana. Mungu amekupanda kuwa mtu wa thamani. Mungu anatazamia mambo makubwa juu yako. Akikuangalia wewe analiona taifa. Akikuangalia wewe anaziona baraka. Mungu anapokubariki wewe anatamani na wewe ugeuke kuwa baraka kwa watu wengine. Anatamani na wewe uinuke. Kuna sauti yako ukisema kuta zinajengwa tena. Kuna sauti yako ukiongea taifa linasimama tena. Kanisa linaimarishwa siku kwa siku kwa sababu umekaa kwenye zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie kibali watu wa Mungu. Mungu aachilie neema juu yenu siku ya leo ambayo mnaweza mkasimama, haijalishi maadui wamesema nini. Kwa sababu ukisoma pia kwenye Ayubu 38:10, Ayubu 38 ukisoma mstari wa 11 anasema utakwenda mpaka hapa lakini hautavuka. Adui waga ananena mambo mabaya. Anaweza akakunenea vitu vibaya kwamba unaweza ukaenda mpaka hapa lakini hautavuka. Lakini Mungu amekupa kibali cha kuvuka hapo ambapo amekuwekea mpaka. Wengine wamewekewa mpaka wasivuke kwenye huduma. Wengine wamewekewa mpaka wasivuke kwenye hiyo familia. Wengine wamewekewa mipaka wasivuke kwenye hiyo ndoa. Wengine wakawekewa mpaka kwamba wewe hautavuka hapa, kiwango chako kitaishia hapa hapa. Lakini Bwana anaachilia kibali siku ya leo. Utavuka katika jina la Yesu. Mungu anaachilia neema ya uwezesho ile ambayo alikuwa ameachilia ndani ya Nehemia. Nehemia akaenda kujenga ukuta. Hata Mungu aliyekuwa na Nehemia siku hizo Hata leo yuko pamoja na wewe, atatembea na wewe kwenye hiyo familia yako, atatembea na wewe kwenye hiyo kazi yako, atatembea na wewe kwenye hayo maisha yako. Natamani Mungu akupe kibali siku ya leo. Natamani Mungu akutie nguvu, ukalitendee kazi neno la Bwana. Usiwe kama wale wana 10 walioenda kuipeleleza nchi wakarudi na taarifa mbaya, wakawaambia hapana, ile nchi inakula watu, hapana, kuokoka sio issue, hapana, hauwezi ukaokoka ukafanikiwa, lazima uwe na njia nyingine nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kusimama kwenye kweli ya Bwana kuna mafanikio. Haijalishi wengine wanasema kwamba mafanikio labda yako kwenye njia tofauti na njia ya Mungu. Njia ya Mungu ndio inayomfanikisha mtu. Watu wametangulia kule mbele. Kuna watu wengi labda waliokokaga huko zamani, ukasikia hapana, watu wanaokokaga hawanaga kitu. Yamkini umepata hizo story, baba zako walikuwa labda wameokoka huko zamani, ukaona labda kuokoka, kwanza ukiokoka wanakushangaa, umeokoka umekosa nini? Wengine wakaona ulizo hii, ina maana umeokoka umekosa nini mpaka unaokoka? Lakini Mungu ana namna, amekuokoa kwa neema yake, ana kusudi. Hao watu walioenda kuipeleleza nchi, hawa 10, achana na Yoshua na Caleb ambao tunatamani kwenye hili kanisa wainuke, watu wenye ujasiri na kumshuhudia Bwana. Hawa wengine 10 waliorudi na taarifa mbaya. Watu wakaanza kuingia kwenye manunguniko. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, usianze kuingia kwenye manunguniko. Mungu apendezwe na manunguniko. Ni bora urejee. Anasema kumbukeni ni wapi mlipoanguka mkatubu, ili mpate kutembea katika njia ya Bwana, ili Mungu apate kuwarehemu na mkatembea tena kwenye yale mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie nguvu, awape kibali siku ya leo. Kila mmoja akasimame kwenye zamu yake. Kila mmoja akamwangalie Mungu. Angalia ni wapi ulipoanguka. Angalia ni wapi ulipokosea. Jirekebishe. Mungu anakukumbusha siku ya leo. Anatamani kukuona umetembea kwenye lile kusudi lake. Mungu ameweka kitu kikubwa sana ndani yako. Na Mungu ndani yako akikuangalia anaona vitu vikubwa. Analiona taifa kubwa. Anaona vitu vikubwa ndani yako. Anaiona watoto wako hata kizazi kijacho. Anaona wajukuu wako watakavyokuwa. Lakini kupitia wewe utakaposimama, mtu wa Mungu, simama kwenye zamu yako, simama kwenye nafasi yako, ili Mungu uje kufaidi watoto wako, wajukuu wako watakuja kufaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tafute Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu aliyeketi mahali pa siri. Unapomtafuta Mungu na utajua kila kitu ambacho kinakupasa kutenda. Utajua Mungu unataka atendeje. Maana Mungu amekaa mahali pa siri. Na Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wao wamchao, nao wanaolitafuta kusudi lake. Ukisoma kwenye Zaburi ya 25 ule mstari wa 12 inasema ni nani amchaye Bwana? Hatamjulisha katika njia aliyochagua. Na anasema siri ya Bwana iko kwa wao wamchao. Wewe unayemcha Mungu, Mungu atakufunulia siri zake. Na ukisoma Kumbukumbu la Torati 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ili Mungu alifanye imara agano lake. Unapokaa mbele za Mungu, Mungu akaanza kujifunua juu ya maisha yako. Mungu akaanza kujifunua juu ya maisha yako. Mungu akaanza kujifunua juu ya familia yako. Mungu akaanza kujifunua juu ya kanisa au juu ya taifa. Haiwi tu faida kwako, inakuwa faida kwako na watoto wako. Inakuwa pia ni kwa ajili ya urithi watoto wako uliowaachia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kukaa mbele za Mungu, na unapokaa mbele za Mungu, Mungu atakufundisha ya kupasayo kutenda. Na akikufundisha ni saa ya kuchukua hatua, si tena muda wa kukaa na kuanza kulia. Watu wengi wamekaa kwenye eneo moja kwa muda mrefu, wakawa wanalia, wanasema itakuwaje? Hivi ninavukaje hapa? Hivi ninavukaje hapa? Mungu akupe ujasiri na kibali siku ya leo. Mungu aachilie neema juu yako siku ya leo. Uanze kuchukua hatua, uanze kuingiza neno la Mungu katika vitendo, ndipo imani yako itathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Si muda wa kulia tena, ni muda wa kuijenga Yerusalemu mpya, ni muda wa kuijenga ndoa yako, ni muda wa kulijenga taifa la Tanzania, ni muda wa kuijenga kanisa letu la Gilgali. Si muda wa kulia na kunyosha vidole. Usimlaumu mtu, mtu wa Mungu. Wewe ndo Mungu amekupa neema. Anasema usilaumu usije ukalaumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awatie nguvu. Mungu awape kibali siku ya leo. Mungu awape kibali. Ukienda mbele ya maadui zako, Mungu akupe kibali ukienda mbele ya mabosi zako. Nehemia alipewa kibali na mfalme. Nami nataka nikwambie Mungu akupe kibali siku ya leo. Oh, Mungu aachilie kibali cha uwezesho siku ya leo. Unapoenda mbele za watu wa Mungu, unapoenda kuihubiri kazi ya Bwana, wewe uliyefikiria kuwa mwinjilisti, wewe uliyefikiria kuwa mhubiri, wewe uliyefikiria kuwa mwimbaji mkubwa, Mungu akakupe kibali, akakuinulia watu wa kusimama na hiyo kazi, akakuinulia watu wa kutembea pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie nguvu watu wa Mungu. Kibali kikuangazie, nuru ya Bwana ikuangazie mchana na usiku. Kila unapotembea Mungu akaonekane juu ya maisha yako. Usikae kinyonge tena. Ni saa ya kujenga Yerusalemu mpya, ni saa ya kutiwa nguvu kama Nehemia alivyotiwa nguvu, akasema hapana, siwezi kukaa hapa. Na kaje hali ya ukiwa ikiwa ndugu zangu wanateseka? Na kaje kwenye hii familia ikiwa baba yangu bado anaumwa? Na kaje hapa ikiwa bado hali ya umaskini inatutesa kwetu? Na kaje hapa ikiwa kanisa linaonewa? Na kaje hapa ikiwa Mungu hajidhihirishi kwenye ndoa yangu? Mungu usinipite siku ya leo. Naomba kibali, naomba kibali. Nami nataka nikwambie siku ya leo Mungu akakupe kibali cha kwenda kuitenda hiyo kazi ya Bwana, cha kwenda kutenda hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua hatua kuanzia leo. Kibali kiwe juu yako kuanzia leo. Ukatende yale makusudio ya Bwana, yale Mungu aliyokusudia ukayatende na ukayatende. Katika jina la Yesu ninakuombea kibali. Mungu akutie nguvu, mwana wa Mungu. Usikae tena hivyo hivyo kinyonge. Ni saa ya kuinuka na kusema Bwana unaweza. Mungu umeachilia kibali, ninaenda kuijenga Yerusalemu, ninaenda kuijenga familia, ninaenda kuijenga nchi yangu, ninaenda kujenga kanisa. Watu hawataonewa tena, maana Bwana ninajua kuna vitu umewekeza ndani yangu. Hivyo vitu vinaweza likaisaidia taifa, hivyo vitu vinaweza vikasaidia jamii, kwamba Bwana uko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani? Wangapi wamepokea kibali? Amen. Mungu azidi kuwatia kibali watu wa Mungu. Si muda tena wa kukaa kinyonge, ni muda wa kuinuka, ni muda wa kusema asante Bwana kwa kuwa umenipa kibali siku ya leo. Ninaweza nikatangaza habari zako, mataifa wakakujua. Ninajua kumbe watu wengi hawaokoki kwa sababu tu sijasimama. Ninajua kumbe kanisa linapigwa kwa sababu sijakaa kwenye zamu yangu. Ninajua kumbe kuna watu wanaumwa, kumbe umeachilia nguvu ya uponyaji ndani yangu, nikanene tu nao wapokee uzima. Umeachilia kibali juu ya maisha yangu, ninaponena neno lako Bwana, watu watabarikiwa, watu wataongezeka. Lakini kama hujachukua hatua, tutaendelea kuteseka. Watu wataendelea kusubiri majibu. Majibu yako kwa mtu mmoja amekaa hapa. Wako akina Yoshua na Kalebu wenye uwezo wa kusimama na kusema ile nchi ni kweli, na kusema ni kweli Mungu ametubariki, ni kweli sisi si wagonjwa, ni kweli Mungu ameachilia neema juu ya maisha yetu. Mungu akutie nguvu. Mungu akupe kibali siku ya leo, mwana wa Mungu. Usikae kama ulivyo tena. Mungu akupe kibali mbele za maadui pia, mbele za watu wote, ukatendee kazi hicho ambacho Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Naamini kila mmoja atavuka, naamini taifa litavuka, naamini watu watabarikiwa, maana kila mtu hatufanani, hatufanani. Alichopewa mwenzako wewe una, aliyepewa yule wewe una. Kwa hiyo tunategemeana. Kama tunategemeana, inabidi kila mtu asimame kwenye nafasi yake, ili watu wapokee vile ambavyo Mungu ameviachilia ndani ya kanisa, ili watu wapokee vile vitu ambavyo Mungu ameachilia juu ya nchi yetu ya taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Amen. Mungu ni mwingi wa rehema. Mungu ni mwaminifu. Unapomsikiliza atakupa neema kabisa, atakupa kibali. Kaa mbele za Mungu, msikilize Mungu, mwambie Mungu, niko hapa, nahitaji unitumie sawa sawa na mapenzi yako. Ninajua uliniumba kwa kusudi lako wala si la kwangu. Kwa hiyo nitumie Bwana. Ukisoma Mithali 1:33 anasema bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kila anisikilizaye, kila mtu anayemsikiliza Mungu atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Mithali 1:33. Kila anisikilizaye. Kaa mbele za Mungu, msikilize Mungu. Wakati mwingine umekaa na hofu, unaogopa.
Unasema hivi kesho yangu itakuwaje? Hivi familia yangu itakuwaje? Hivi haya maisha mbona sielewi nini kinachoendelea? Anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hiyo hofu inakukuta kwa sababu hujaamua kukaa mbele za Mungu na kumsikiliza. Ndio maana unaanza kuogopa, unasema inakuwaje haya maisha? Unaanza kuhofia kesho yako. Lakini aliyekamilishwa na Mungu, aliyekaa na Yesu Kristo, Yesu Kristo akiingia ndani yako, si wewe unaishi tena bali yeye. Si wewe unayatenda tena bali yeye ndani yako. Kwa nini unaogopa? Watu waliookoka wanakuwa na ujasiri. Watu waliookoka wanakuwa na uhakika wa kesho yao. Watu waliookoka wanakuwa na uhakika kwamba kesho nitaishi na Bwana atakuwa pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu si wao tena, bali ni Kristo ndani yao. Mungu anakupa ujasiri ndani yako. Ndio maana watu waliookoka wana amani. Wana amani kwa sababu ndani yao Kristo yupo. Wana uhakika na kesho kwa sababu Yesu ameshaitenda ndani yao hiyo kesho yao. Si muda wa kukaa tena na kuogopa ogopa. Kila anisikilizaye atakaa salama. Sikilize Mungu anasema nini kuhusu hiyo huduma yako, kuhusu hiyo kazi yako, kuhusu hiyo ofisi hapo ambapo Mungu amekuweka. Anasema nini kwa ajili ya hiyo kampuni unayotaka kuianzisha? Haja kuwekea hapo tu, anatamani kuona ukianzisha, lakini katika makusudio yake, lakini katika mapenzi yake, ukatende kazi pamoja na Bwana, na Mungu aachilie kibali, ukatembee katika uweza wa Mungu kwenye hiyo familia. Haujawekwa kwa bahati mbaya kwenye hiyo ndoa, haujawekwa kwa bahati mbaya. Hao watoto ambao Mungu amekupa, hajakupa kwa bahati mbaya, amekupa kwa sababu ana kusudi. Anajua kabisa unaweza ukawalea, anajua kabisa baadaye taifa kubwa linaweza likatokea, anajua kabisa mahali popote alipokuweka kwamba nimekupanda hapo, nimekupanda kwenye hilo kanisa, nimekupanda kwenye hiyo madhabahu, nimekupa hiyo nafasi, hata kama ni ndogo. Mwenye nacho hicho kidogo alichopewa Yesu alitamani kuona kikizaa, alitamani kuona kikiongezeka, na Mungu anatamani kuona unaongezeka sana. Hata kama mwanzo wako ni mdogo, usiogope mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Amen, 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 amen. Mchana wa leo natamani nikuombee kibali. Mungu akupe kibali popote unapopita. Nehemia alipewa kibali, akaenda kujenga Yerusalemu. Alipewa kibali na Bwana. Mungu akupe kibali. Kama ni kazi ya Mungu unafikiria kuifanya, Mungu akupe kibali ukaitende kwa ujasiri bila kuogopa. Ninajua adui anaachiliaga hofu ndani ya watu, lakini Mungu anasema kila anisikilizaye atakaa salama, naye ataogopa mabaya. Msikilize Mungu, angalia ni nini Mungu anasema, alafu anza kuchukua hatua. Ukaijenge hiyo kampuni, ukasimame kwenye hiyo ofisi, ukaiombee hiyo kampuni ambayo Mungu amekuweka ndani yake. Ukasimame kwenye taifa la Tanzania. Wako watu wengi ambao wakisimama kwenye nafasi zao. Mimi najua Tanzania ina watu wakubwa sana. Wengine wanatoka kwenye makanisa, wengine wako hapa lakini bado wamekaa hapa. Bado wanasema mbona nchi inateseka, bado wanasema mbona kanisa linapigwa mawe, bado wanasema mbona watu hawabarikiwi. Lakini iko neema Mungu ameachilia ndani yako. Ni kibali tu unahitaji na kuanza kuchukua hatua na kuingiza hayo matendo kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Simama mahali ulipo, niombe waimbaji tuimbe, tuje mbele tuombe, na mimi nikuombee Mungu akupe kibali siku ya leo, siku ya leo upate kibali cha kuwa pamoja na Bwana.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Yes.
usiyeshindwa, wewe ni
Ndio Bwana.
Mungu usiyeshindwa.
Yes, Lord. Mungu hujawahi kushindwa. Mungu hujawahi kushindwa. Mungu hujawahi kushindwa. Yesu, kibali juu ya watoto wako. Kanda raba sana. Kibali ya Bwana. Sandi ya makono. Hapo sika mataya. Raba sika. Yes. Yes. Kanda raba sika. Kanda raba saka.
Kweli umeweka kitu ndani yako. Wakati mwingine nimekuwa na hofu. Yesu usiyeshindwa, nijalie kibali siku ya leo. Rikamandoria bosh, yandoria masando, Roho Mtakatifu utaona gusa watoto wako kana ramasete riposatoria mando rikamandoria masa. Kibali siku ya leo kana rabasaka. Yes. Yes. Oria masentoria bo, rikamasentoria bosha, rikamandoria masando, Roho Mtakatifu karibu. Rabasaka, usiyeshindwa, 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 haujawahi kushindwa, haujawahi kushindwa, haujawahi kushindwa. Ile wazo uliloweka ndani yao. Yes. Yes, Lord. Rikamando ya masaka. Yando ropo sika makai. Kanda ripo sando ya masando. Kwa sika ya bosha. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kibali ya Bwana. Kwa damu ya Agano Jipya. Kwa damu ya kunyunyiza. Ile damu ya msalaba. Kibali ya Bwana. Karia masento ya Bwana. Hujawahi kushindwa Bwana, hujawahi kushindwa Bwana. Rikamando ya bosa, rikamando ya masaya. Anza kuomba kibali, anza kuomba kibali. Naona neema inamiminwa, naona neema ya Bwana inaachiliwa, naona Roho Mtakatifu anawashukia watu wake. Rikamando ya bosa, waliofungwa kwa muda mrefu, waliowekewa kizuizi, kwa damu ya Yesu. Rikamando ya bosa, naachilia nguvu ya kibali juu ya familia yako, juu ya afya yako, kibali kwenye hiyo familia, kibali kwenye hiyo kampuni, kibali kwenye taifa, kibali kwenye maisha. Ripo santoria bosha, rakamandoria bosaya, ropo santoria masaka. Roho Mtakatifu usipite hata moja, naachilia neema ya kibali juu yao. Rikamandoria bosaka, yandoria basaka, kila nguvu za giza zilizoshindwa watoto wako kwa jina la Yesu, waliofungwa na mateso, kila magonjwa sugu kwa damu ya Yesu, magonjwa ya muda mrefu, kila kizuizi waliowekewa mipaka, wamesema utakwenda mpaka hapa lakini hautavuka. Kwa msaada wa Bwana tunavuka ukuta, kila mipaka waliowekewa kwa damu ya Yesu, naachilia nguvu ya ufalme, hiyo damu ya Yesu Kristo inainyunyiza juu yao. Kibali ya Bwana, asiwepo atakayeonewa tena, asiwepo atakayekamatwa, kila kamba za mauti kwa damu ya Yesu. Ripo santoria bosaya, huyu anayeumwa kwa muda mrefu, hizo nguvu za mizimu, nguvu za mizimu kwa damu ya Yesu, nakemea kila roho za majini, majini sugu toka ndani yao kwa damu ya Yesu, naachilia nguvu, kibali ya Bwana. Ripo santoria bo, rikamandoria bosaka, uvimbe yeyuka, kila uvimbe ndani yao, uvimbe sugu kwa jina la Yesu, presha toka kwa damu ya Yesu, vidonda vya tumbo toka ndani yao kwa damu ya Yesu, hautaonewa hawa, kibali kiko juu yao kuanzia siku ya leo, na waachilia nguvu, na waachilia neema. Rikamandoriapo, yandoria basaka, yandoria bosha, rikamandoriapo, inaachilia kibali, ripo santoriapo, rikamandoriapo, kibali juu yao katika damu ya Yesu, rikamandoriabosha, katika damu ya Yesu, kandoriaposaka, kibali juu ya uchumi, kibali juu ya familia, kibali kwenye maisha, kibali ya Bwana, ile wazo lililoweka ndani yao ikapata kibali, wakachukua hatua. Wengine ni watumishi, wengine ni waimbaji, wengine ni watu wakubwa, umeweka vipawa ndani yao. Yesu akachukua hatua. Kariaboshaka ripo santoria Masaya, Ikaria masantoria masaka, rikamatoria masantoria bosha, rikamatoria masantoria basaya, rikamatoria masantoria bosha, rikamatoria masantoria basaya, rikamatoria masantoria basaya. Yesu, ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, usipite awaye Bwana siku ya leo. Kila mmoja aondoke na kibali chako, kila mmoja aondoke na neema yako, ile neema ya uwezesho, ile neema ya uwezesho, rikamandorobo, rikamasanto, ikawe juu ya moja moja, ikawe juu ya kanisa lako, rikamantoria basaya, rikamantoria masentoria bosha, katika damu ya Yesu, katika nguvu ya ufalme, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, asiwepo atakayeonewa tena, asiwepo atakayebaki kama alivyokuja. Yesu kamkumbuke huyu, wana wa Israeli walipata kibali mbele ya Wamisri, Wakapate kibali mbele yao, wakapate kibali e Bwana, katika jina la Yesu, kwenye uchumi wao, kwenye afya zao, kwenye ndoa zao, kwa watoto wao, wakapate kibali. Yesu akumbuke hao, usipite hawa yote, na achilia neema yako, na achilia neema ya uwezesho, na achilia kibali, natamka kibali, kibali juu yao kwa jina la Yesu. Rikamandoriabo engoria maseke